Na mtazamaji wa Faida Online TV, ni huzuni imegubikwa kwa familia nyingi ambazo zinapatikana kwenye mtaa wa Kagera B ndani ya manispaa ya Mtwara Mikindani kwenye kata hii ya Magomeni, ambapo tumepokea taarifa ya mtoto aitwaye Faisal Abillahi Juma mwenye umri wa miaka 12 anayesoma darasa la 5 katika shule ya msingi Muungano, kufariki dunia kwa kutumbukia kisimani wakati anachota maji ili akajiandae kwa ajili ya kwenda shuleni. Wakati akiwa katika harakati hiyo, inasemekana kwamba kifaa ambacho alikuwa anatumia kuchotea maji kilikuwa kizito na kilimshinda, akatumbukia kisimani. Faida Online TV tumefika kwenye nyumba hii ambayo alikuwa anaishi mtoto huyo na kuzungumza na mashuhuda watuambie hasa undani wa taarifa hiyo upoje. Jina langu naitwa Karim Faida, hii ni Faida Online TV.
Kwa majina naitwa Masha Hassan Mchopa, naishi Magomeni Kagera ambako tukio lilikotokea.
Huyo marehemu
Huyu marehemu ni mtoto wa ndugu yangu ambaye yani mimi ananiita mjomba. Na
ni mtoto labda mwenye umri gani na ulipokeaje taarifa hii?
huyu mtoto ana miaka 12, anasoma darasa la 5. Kwa shule ya msingi Muungano. Haiko mbali, jirani tu hapa. Na tukio lilivyotokea, yani katika mazingira yeye kuchota maji kisimani na kwenda kujiandaa kwenda shule. Kwa maana hiyo mazingira ndo alikuwa hivyo.
Kwenye kisima hiki hapa
Kisima ndio hiki hapa.
ilikuwaje? Kwa sababu kunaonekana kuna bati hapa hizi kwa hapa juu, au kilikuwa wazi kabla hivi?
Kwa mujibu wa maelezo waliowahi, maana mimi sikuwepo, wanasema alipitia mlangoni na alishindana na chombo ambacho alikuwa anachotea.
Kwa hiyo nani alikuwepo karibu kwa ajili ya kuja kufanya maokozi aliyogundua kwamba ameingia humu ndani?
Waliowahi, yani aliogundua ni shangazi yake ambaye ni mke wangu, na baada ya kupiga yowe aliofanya maokozi ambaye yani aliwahi. Yeye kwa sasa hivi hapa tumemtafuta hayupo. Ila wamempigia simu hapa na hisi amesema aliko.
Naitwa Nasra Azizi, mimi ni mama mdogo wa huyu mtoto aliyefariki. Wakati tukio linatokea nilikuwa nyumbani kwangu jana asubuhi, ghafla akaja wifi yangu ambaye ni shangazi yake mtoto. Amekuja akija kuomba msaada. Amekuja ghafla huko analia, akaniambia tuende nyumbani. Kwanza akamuulizia mume wangu, mume yuko wapi? Nikamwambia yupo ndani. Akaniambia tuende, mtoto amdumbukia kisimani. Basi ghafla hapa tulitoka wote kwa taharuki. Nikamwita mume wangu, ikawa tumeongozana tunakimbizana mpaka hapa. Kufika hapa tukakuta kisimani pale pana ndoo la maji lipo chini ambalo halina maji na viatu vipo pale. Ila tukapita tukaelekea uani, tukawa tunafanya taratibu za ngazi. Tukaja na ngazi, mume wangu yupo hapa na wifi bado akiendelea kuomba msaada. Akaenda huko majirani huko kuomba msaada. Kuna kaka na yeye fulani hivi alikuja, niliyemuona taratibu zinafanyika, mimi nipo nyuma. Ghafla nikiwa hapa nikaona anatolewa mtoto.
Kwa jina naitwa Hamisi Kais, ni makamu mwenyekiti kwa mtaa, nikiwa ni balozi wa mtaa. Nilipofika wakanikuta mwenyekiti wangu na mtendaji pamoja na polisi kata ambayo ni Nkapa. Lakini tukiishia hapo, kawa tumehojiana hapa, kweli tumekuta hapa kisima kile kimetolewa bati. Lengo ni kumtoa mtoto ambaye leo kawa ndani ya maji. Lakini baadaye tukazunguka mipenyo tukakuta visima vingine bado vipo havijafunikwa. Na navyo mwanzoni tuliwahi kutokea tatizo kama hili kwa mtaa huu, tuliwaambia fukieni visima vyenu au mjengee. Lakini mwisho wa siku wale bado kawa hawajafukia. Hata hivyo tumekuta habari hizo, na vile vile nashukuru polisi walikuja, tukashirikiana pamoja, wakafika hapa wakapima kina cha kisima kutoka juu mpaka chini na upana, na nikawa nimehojiana nao, wakanihoji, nikawaeleza kama ilivyo kwamba mimi mwenyekiti wangu kidogo alikuwa hatua, lakini nilikaimu ikiwa kama ni balozi wa mtaa. Kwa hiyo mfumo mzima wa kuandikisha ikawa nimeshuhudia mwenyewe kwa mtaa wangu nikiwa balozi na mwenyekiti wa shina. Hili jambo linajirudia. Huyu ni mtoto wa pili sasa, na hawa watoto ubaya wake na uzuri wake kwamba wote ni wasomi. Kinaniuma roho kwa sababu watu wanachimba visima hawana ulinzi wa kutosha ambayo kuweza kumlinda mtoto. Mpaka sasa hivi visima vingine bado vinaendelea. Kwa hiyo niliongea mbele ya polisi kata Nkapa Na mtendaji Muksini na mwenyekiti wangu ambaye ni Omari Ntindo, kwamba wafanye kila njia hivi visima vifuatiliwe, vijengwe, vifike wakati iwe amani kwa vijana na sisi wazazi.
Na mtazamaji wa Faida Online TV, hivyo ndivyo ilivyokuwa kama ulivyosikia mashuhuda wakizungumza na ndugu jamaa na marafiki wa karibu wa marehemu wakielezea namna tukio lilivyokuwa. Lakini pia tumezungumza na anayemkaimu mwenyekiti wa mtaa huu naye akitolea ufafanuzi, na tumeambiwa kwamba jeshi la polisi lilifika maeneo haya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanatoa ushirikiano na kutoa idhini ya mwili wa marehemu kuzikwa. Mpaka kufikia hapo nimefikia tamati. Jina langu naitwa Karim Faida. Hii ni Faida Online TV. Naomba nikukumbushe kusubscribe, kulike na comment channel yetu ili endelee kupata habari zetu. Hakika sisi ni watu wa field. Asante na kwaheri.